Poleni sana.
Asante, lakini bado.
Cha mno ni nini?
Malaria na typhoid.
Dawa mmepata?
Tumeandikiwa hospitali dawa hamna, tumeambiwa tukanunue.
Mdogo wangu, mapenzi ni nini? Na kama hujui maana mapenzi basi atakuua.
Mimi sijui.
Ukisikia mahaba ni bangue ndio wewe hapo. Lako hilo. Dawa ni kumwambia, oh, Gumbo mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
Ametata maji mpaka ameondoka, umebaki macho kodo. Utakufa utakapojiona. Najichukulia Gumbo tena tumeshikana mikono.
Amekuwa mpekupeku kwa mambo asomuhusu. Tumemvumilia vya kutosha. Sasa tunakwambia baba yake ukamwambie.
Vyeo tulivyo navyo sisi hivi tumevipata kwa mbinde. Sasa tusivifaidi kwa pekenyu pekenyu za mwanao bwana.
Sawa, nimesikia. Lakini sijajua mnataka nifanye nini.
Tunajua yeye ni msomi, lakini akafuatilie mambo makubwa huko, sio hapa kijijini kwetu.
Kwa kifupi, aache kusema sema anayosema kwa wananchi, au la tutamnyamazisha kwa lazima.
Mimi sina uwezo wa kumzuia asifanye. Anachohisi ni sahihi katika maisha yake kama kijana, na naamini anachokizungumza kinagusa hisia zake, ama kwa kupenda au kwa kuchukia. Ila nashukuru kwa kauli zenu za vitisho.
Baba kama mtoto na mtoto kama baba, kwa kuwa mmeamua kwa pamoja kuingilia maslahi yetu katika uongozi, basi tutaona.
Kwenye uongozi hakuna maslahi ya kiongozi hata siku moja. Eleweni, vijana hawa wanawaona, wanachukizwa hawa, na dawa sio kupambana nao, dawa ni uadilifu.
Kumbe wewe ndio chanzo cha chokochoko za mwanao. Basi tutaona.
Ila hii hesabu bana haijakosewa.
Ndio, haijakosewa.
Sasa ingekosewa tunge tunasomea shuleni.
Maktaba hii tena tuna hesabu hii hapa haijakosewa, iko sawa kabisa. Wewe angalia mwenyewe.
Tupige hata mahesabu, wewe umekosea.
Hesabu imekosewa. Jibu lake sio hili.
Kwa hiyo wewe unajua sana kuliko andika kitabu hiki.
Wao ni binadamu kama sisi. Wamekosea.
Iko sawa, haijakosewa. Wewe angalia mwenyewe hii hapa hesabu. Wewe iko sawa kabisa. Haijakosewa.
Hawajakosea, walioandika ni wasomi kuliko wewe. Ubishi kama umechanjiwa. Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Mbona ubishi mkali?
Angalia kaka, hesabu hii jibu yake.
Hesabu hii imekosewa.
Kama imekosewa, mbona tumetoa kitabu hiki tujifunze?
Haijakosewa.
Ndio.
Tuondokeni.
Karibu. Asante sana. Nimepigiwa simu kuarifiwa kuwa nimechaguliwa kwa ajili ya mahojiano ya pili.
Unaitwa nani?
Miriam Mfaume.
Ni kweli umechaguliwa. Mliopita mchujo wa kwanza bado ni wengi, kwani tuna nafasi mbili tu kwa sasa. Tumekuita wewe kwani umeonekana nafasi sana kwa nafasi hii, lakini unakosa sifa fulani fulani, hivyo bosi ameagiza uje muyaweke sawa. Karibu, ingia.
Shikamoo bosi.
Marhaba, karibu ukae. Haswa wewe ndio chaguo langu. Sifa nyingi unazo kwa nafasi ulionayo, ila wasiwasi wangu sijui kama unajitambua.
Najitambua.
Kama ulivyonivutia mimi, basi utavuta watu wengi katika ofisi yangu. Nataka utambue hivyo.
Nitashukuru.
Miriam, unatakiwa uilinde nafasi yako ya ajira ambayo ipo mikononi mwangu. Nimekuita mapema ili ujiandae kwa hilo kabla ya chekeche la mwisho. Zipo njia nyingi za kutumia kwako, ila ningelipenda tuonane nje ya ofisi saa 1 jioni kwenye hii hoteli ya hapa jirani.
Asante.
Babako amechukuliwa na mgambo hima hima, anatakiwa ofisi ya mtendaji, sijui kuna nini.
Ngoja nikaangalie nijue. Vipi baba? Mama aliniambia wamekufuata kwenda kwa ofisi ya mtendaji hinya hinya, kulikoni?
Ah, mwanangu, hawa watu wamekuwa na chuki na wewe, wananuka uvundo, lakini wamejijua sasa.
Muda na mahali hapo sio mwafaka kwangu, siwezi kufika.
Tatizo liko wapi Miriam? Usafiri wa kukupeleka na kukurejesha nitakupatia.
Usafiri kwangu sio tatizo. Tatizo kwangu kitakachozungumzwa hapo nje ya ofisi, tena baada ya masaa ya kazi.
Kila kitu nimekiweka wazi. Hofu mtaji umaskini.
Sawa? Sitaki wito wako na sitaki unachonitia.
Baada ya kufungua tenda box, ni kampuni ngapi zilizoshiriki?
Kampuni 28.
Mmeshapata walioshinda?
Bado bosi. Kuna kampuni 3 zilizokidhi viwango. Inabidi zijadiliwe na bodi kwanza.
Ni zipi hizo?
Mradi huu unahitaji kampuni iliyo na uwezo. Ndio sababu mchakato wake unachukua muda kidogo.
Ninachoangalia ni tuzo. Pesa nyingi zinakwenda kwa nani?
Haipo hapa.
Kampuni ipi bosi?
Elenas Engineering and Company.
Maombi yao yapo, ila ukweli haina sifa. Inaonekana kampuni ya mfukoni baada ya kufuatilia waombaji wote.
Sasa mimi ndio nataka kampuni hiyo ipewe kazi.
Bosi, maombi ya mradi nimeyafanya mimi. Ubora na utekelezaji wa mradi nitawajibika nao mimi. Sasa nina wajibu wa kufuatilia kuhakikisha vigezo na masharti vinazingatiwa. Mimi kwa kweli sitokuwa radhi kampuni ya mfukoni ipewe kusimamia mradi mkubwa kama huo mamilioni.
Kumbukeni ajira zenu, kumbukeni cheo nilicho nacho. Nyie ni watekelezaji tu wa maagizo na sio waamuzi. Kumbukeni, kila kitu huanza juu kwenda chini.
Lakini bosi, hili ni kwa maslahi ya walio chini. Tusiwasaliti walio wengi kwa kuwafurahisha wachache walio juu.
Afu pili bosi, naomba uwe wazi. Wewe unapopendekeza kampuni hiyo ipewe hii kazi, kama una mahusiano nao, na sisi tuweze kukupa ushauri pia.
Hamjui mnaongea na nani. Nashindwa kuelewa mnaongea kitu gani. Hilo nililoongea ni maazimio ya utekelezaji yanayotakiwa kutekelezwa, sio majadiliano. Tumeelewana? Mnaweza kwenda.
Hapa mmekuja kufanya kazi, elimu hamna, halafu mnachagua kazi eh? Atakayenikosesha pesa yoyote yule atakuwa amejitoa kikangoni na kujitumbukiza motoni. Hapa kazi tu.
Basi ngoma ilipigwa club Jumamosi iliyopita. Ilikuwa ni balaa.
Machizi gani hapa?
Ah. Mapacha.
Wapumbavu wakubwa, mtakufa. Hizo simu zimewaondoa akili kabisa.
Lakini blaza, wewe mwenyewe una makosa. Wewe ina maana hujatuona?
Kwa hiyo mlitaka nishuke niwanyanyue niwaweke kando ya barabara ili nipite. Mmeziba masikio hata haoni hamsikii. Mmebaki mkitikisa vichwa kama nyoka anaogelea.
Shida yako nini?
Nimekuja mniambie mwenyewe mliopanga kuniambia.
Hakuna zaidi ya ulioambiwa na baba yako.
Babangu hajaniambia kitu. Ameniambia mmezungumza yanayomhusu yeye, ila yapo yanayonihusu mimi.
Tabia yako ya udaku itakupoteza.
Hivi nyie viongozi Mnajisikiaje mnapoona wananchi wakilalamika na kusononeka kwa yote mnaowatendea? Hamna hata chembe ya utu. Mmekuwa binafsi wa kutupwa.
Ujui unachokitafuta. Ujuaji wako ndio anguko lako. We chura mdogo sana, huwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji yako.
Mimi chura. Huyo chura mdogo ataanza kuyaharibu haya maji kuanzia sasa.
Umeanza kitambo kutia sumu kwa watu, lakini hajapata mnyoo. Kwa kuwa tunakupenda, tunakushauri achana tabia chafu.
Siwezi kuendelea kuvumilia kuona uozo wenu ukizidi kustawi katika kijiji hiki. Ni lazima niwaambie ukweli.
Wewe bwana mdogo, huna chako hapa. Kisomo chako peleka huko mjini. Hapa maisha tunajua wenyewe.
Msipozingatia uadilifu, mtaaibika.
Ndo unarudi? Amejaa eh?
Nani huyo?
Umefanya uzuri. Najua ulikuwa na Gumbo. Mpaka sasa roho yako imetulia tuli.
Kweli nampenda sana, lakini hajui hilo.
Yemugi baba mifika ipa mama zikulwanda emugio. Yemugi baba mifika ipa mama zikulwanda emugio. Yemugi baba.
Mi rafiki yako usinifiche kitu. Tatizo umekuwa msiri mno.
Inanitesa kumpenda. Simlaumu kwa kuwa hajui hilo.
Mi nitakusaidia kumwambia.
Kuwadi mkubwa we.
Shikia mama.
Toka kabla sija kuchapa makofi sasa hivi. Wewe
Gumbo, najua moto unawaka mundumbula yako, ila muombe Mungu akupe hekima nyingi. Kumbe mapambano yaweze. Sasa kwa nini unafuatilia maslahi ya watu?
Katumbotele, fukuto la moyo wangu ni kutokuona huzuni na machungu kwa watu. Siwezi kuvumilia kuona uozo ukizidi kufanywa na hawa viongozi wazi wazi hapa kijijini.
Sasa sitakuwa kama mbwa aliyekosa meno, mubaki kupiga mikelele tu.
Mimi ni mbwa mwenye meno makali na fikra zangu zitazidi kumulika katika kufichua uozo na haki dhidi ya dhuluma.
Kauli yako ni nzito, inahitaji ujasiri zaidi ya huu uliokuwa nao. Mimi Katumbotele nitakifanya hiki kirungu changu kuwa kikubwa zaidi, alafu wewe beba sime, maana hali ishakuwa tete.
umeshinda kwa mwanamume gani? Umeshakomaa sasa, unaanza kutaka kuwatongoza wanaume eh? Mbona unanishangaza wewe?
Hapana mama, siwezi kufanya hivyo.
Nimewasikia kwa masikio yangu. Sasa kwa kuwa unawataka wanaume, nitakutafutia mume haraka nikuozeshe, hata kama hana pesa nitamkopesha.
Hapana mama, sitaki kuolewa kwa sasa.
Kwa hiyo unataka uniletee mimba hapa ili mimi niaibike, sio? Nitakuwahi kabla hujaniwahi.
Hapana mama.
Mwandishi mmoja anayemwamini anasema ni heri kufa kuliko kuishi tukiwa tunapiga magoti.
Umesema magoti, umenikumbusha. Jogoo dunia nzima anavaa kaptula. Manyoya yao yameishia juu kidogo za magoti. Anapokuwa anaongea na kuku jike, ananyosha kauba kake mpaka chini. Unajua anachokiashiria? Eti nitakununulia shela inaburuza chini wakati mwenyewe kavaa kaptula.
Naam.
Ulikwenda wapi?
Nilikwenda ofisini mara moja kuwaona hawa viongozi wetu. Nimekwenda kuwauliza maswali mawili matatu.
Lakini unafahamu hawataki kuulizwa ulizwa hivyo.
Mimi ninachofahamu wale ni viongozi wetu na walitaka wenyewe kututumikia. Hivyo nimewauliza sababu ni haki yangu ya msingi kufanya hivyo.
Haya, wamekujibu nini?
Na Miriam imekuwaje? Naona ametoka amenuna.
Yule binti hafai hata kidogo. Ananiuliza masuala ya kejeli, aende zake.
Lakini angetufaa sana hapa. Ana sifa zote. Anaonekana ni mchapakazi na mwenye msimamo.
Msimamo wake ni mbaya sana, ataharibu ofisi.